Ndugu zangu, mnafahamu fika kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu wa mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi nina hakika kwamba jumuiya ya wazazi mmejipanga vizuri. Jumuiya ya wazazi mmejipanga vizuri, kwa sababu naona namna ambavyo mnashiriki matukio mbalimbali, viongozi wenu wa chama, lakini na huko ambako tunaenda tumefanya mikutano ya hadhara karibia kata zote. Tumeona namna ambavyo mnajitokeza kwenye mikutano ya hadhara, ushiriki wenu kwenye mikutano hiyo, namna ambavyo mnajitoa kwenye hiyo mikutano. Sasa sisi kama chama tukaona kwamba lazima kuelekea kwenye mpango mkakati huu nijue kama jumuiya ya wazazi wamejipanga kwa namna gani, wamejipanga vipi kuelekea kwenye uchaguzi huu, wamejipanga vipi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi mgumu kuliko chaguzi zote ni uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa. Tukivuka hapa kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa mwakani, sisi inakuwa ni kama kumsukuma nani? Uchaguzi unakuwa mwepesi kwa sababu tuna mitaa 181, tunahitaji ushindi. Na katika hili tunahitaji, hakika tunahitaji ushindi. Mitaa yote 181 tunahitaji iendelee kuwa mali ya sisi. Na sisi tuliwapa sababu wale wenzetu, tukawaambia ni kwa nini tunahitaji ushindi. Sababu ziko wazi. Mambo yaliyofanyika kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wa chama, ni mambo mengi makubwa ambayo yanaelezeka kila sehemu. Ni mambo ambayo wanaona hayana kificho. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuambia wananchi wakichague Chama cha Mapinduzi, na wananchi wako tayari kukichagua. Ni sisi kuendelea kuwahimiza, ni sisi kuendelea kuwakumbusha yale mambo makubwa yaliyoendelea kufanyika. Kuna watu wengine wanawezekana hawajayaona. Kwa hiyo kazi yetu sisi, ndio maana tumesema tupite kwenye mikutano ya hadhara, tupite kila sehemu, tuhamasishane, tuwaambie watu waliofanyika. Na kwenye mitaa hii 181 kutakuwa kuna mitaa 181 ambayo kila mtaa utapiga kampeni kwenda kwenye uchaguzi. Kila mtaa utakuwa bize kupiga kampeni. Sasa unapopiga kampeni lazima uwaambie watu wako unapiga kampeni, unawaambia nini? Unawaambia nini? Sasa kama kuna mambo yaliyofanyika kwenye eneo hilo, kwenye huo mtaa, tunashughulika na mitaa 181, uchaguzi utakuwa siku moja. Kamati ya siasa, kamati tekelezaji, hata nyie, hatutaweza kujigawa kwenye mitaa yote 181 kwa siku moja. Lazima tujipange vizuri, kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri, ushindi wa CCM upatikane. Tunahitaji ushindi, hakuna jambo lingine. Tunachotaka ni ushindi, kuanzia kwenye michakato yote ambayo itaanza sasa hivi. Zoezi la uandikishwaji likianza tu mwezi huu wa 10, tuanze kuhamasisha watu waende kujiandikisha. Na kazi kubwa ya chama iko hapo, kazi kubwa ya jumuiya iko hapo kwenye kuhamasisha watu wakajiandikisha. Tusije tukafika sehemu tukajichanganya vibaya, ukajua kwa sababu una kadi ya kupiga kura, kwa hiyo utaitumia kwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Daftari la kudumu la maboresho litahitajika, waone jina lako kupitia kwenye mtaa unakotoka ndo kapige kura. Tusipoyafanya hayo, maana yake utakuwa umehamasisha, alafu wewe unajikuta haupo kwenye huo mtaa, haujajiandikisha, hautapiga kura kumchagua mwenyekiti. Tunahitaji kura nyingi sana tuzipate kuwachagua wenye viti wetu. Kwa hiyo hamasa yetu jumuiya ya wazazi ikatusaidie kwenda kwenye zoezi hili. Tutakuwa na mambo ya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ambayo tunahitaji tuhamasishe watu waje wasikie. Lakini aina ya watu ambao tunaenda kuwapendekeza kwenye uchaguzi huo ni watu wa namna gani? Ni watu wa namna gani? Tuna wenye viti wa mitaa ambao wenyewe mnawafahamu huko. Je, huyo mwenyekiti wa mtaa anatosha kwa safari hii kuendelea kuwa mwenyekiti wa mtaa? Hana makando kando yoyote? Kumbukeni uchaguzi huu, uteuzi wa mwisho unafanyika na kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri kuu ya wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwanza sisi kwamba kama tutakuwa na mwenyekiti ambaye anasemwa vibaya, mwenyekiti mlevi, mwenyekiti hakushiriki chochote kwa wananchi wake, wananchi hawamtaki, asemekani vizuri huko, huyo mwenyekiti hana sababu ya kunyie kumpendekeza kule chini.
Nyie mnaingia kwenye vikao vya kamati za siasa za kata ambao mtafanya mapendekezo, lakini nyie ni wenye viti, ni wajumbe wa kamati za siasa za kata. Kuna wengine ni makatibu hapa na wasekretariat wa kamati za siasa za kata. Kwa hiyo mnaanzia kule kutoa mapendekezo. Tupendekeze wenye viti ambao kama ni mwenyekiti ambaye anaendelea kuwa mwenyekiti na anahitaji kuwa mwenyekiti, awe na vigezo na sifa ambazo sisi hata nyie mkienda kumnadi pale jukwaani asiwe na mashaka hata kidogo. Watu waseme ndio huyu mwenyekiti, wametuletea mwenyekiti mzuri. Lakini vinginevyo tutakuwa tuna shida ya kupata shida kumnadi mwenyekiti, pamoja na mambo makubwa yaliyofanywa na mbunge wetu wa Mbeya mjini, pamoja na mambo makubwa yaliyofanywa na madiwani wetu na hao hao wenye viti kwa kushiriki mambo mbalimbali ya kimaendeleo kwenye maeneo yetu. Lakini kama mtamleta mwenyekiti ambaye watu wanajua huyu mwenyekiti ni changamoto, pamoja na mambo yote hayo makubwa yaliyofanyika, bado watu watakuwa wanasita kumchagua mwenyekiti huyu. Lazima tujiridhishe vizuri. Kama hatuna kujiridhisha vizuri, tutapata shida kwenye chaguzi hizi. Lakini tukijiridhisha vizuri, manake mambo yaliyofanyika makubwa haya ya kimaendeleo, tukapata candidate wazuri ambao tunaenda kuwaweka kwenye uchaguzi huu, manake sisi uchaguzi wetu unakuwa umeshakwisha. Wilaya hii ya Mbeya mjini ina kata 36. Tuna mitaa nimewambia 181. Sasa hapo baadaye nitataka kujua mipango ya kila kata. Mmejipangaje kwenye kata zetu? Nataka kila kata wazungumze. Mmejipanga vipi? Tuna wenye viti kule. Kuna wenye viti wengine wanasema hawagombei. Je, kuna mpango wowote ambao tayari nyie mmeshafanya kujua mbadala wa huyo mwenyekiti ambaye hagombei? Kuna mwenyekiti yuko kule hayupo au yuko nje ya mji muda mrefu. Ni nani ambaye mmeshamnusanusa kwamba huyu atakuwa mbadala wa huyu mwenyekiti? Isifike wakati ndio tunaanza kutafuta watu, tutapata watu ambao hawatatufaa. Muda umekwisha. Lakini tumeanza kupokea maoni na wenye viti mbalimbali. Tunataka pia mabaraza haya yote ya jumuiya yatuambie namna ambavyo mmefanya tathmini zenu huko chini. Lakini tumeshaanza sisi muda mrefu, tumeshaanza kumulika huko chini, kujua hapa nani atafaa, huyu na huyu na huyu, huyu ana changamoto gani, mwenyekiti mlevi, mwenyekiti ashughuliki. Tuambieni na nyie ili tuendelee kufanya tathmini mpaka tunapofikia hatua ya kufanya maamuzi. Itatusaidia sana. Sisi tunachotaka ni ushindi, na nimewaambia kwamba ushindi wa CCM lazima upatikane. Hapa ni katikati ya jiji, mitaa 181 lazima iendelee kuwa ni mali ya CCM. Sasa kwa haya ambayo nawaambia, lazima nyie mthibitishe kwamba tuna wenyeviti wa namna gani, tuna mwenyekiti huyu ana changamoto gani, kuna mwenyekiti huyu agombei, kuna mwenyekiti huyu mnafahamu huko kwenye kata kwa sababu mnakaa nao. Lakini umoja na mshikamano utaendelea kuwa nguzo yetu kubwa. Lazima tuendelee kushikamana. Wengine hapa nimesema mko kwenye mikakati huko mbalimbali, lakini wengine ni wajumbe wa vikao vya chini, mnaingia kwenye sekretarieti, mnaingia kwenye kamati za siasa. Endeleeni kushauri na kushirikiana vizuri kuhakikisha kwamba kata zetu tunaenda kuwapata wenye viti wazuri, kwa sababu nyie mko huko kwenye maamuzi ya chini, na mkishapendekeza yale mapendekezo, baada ya kutuletea sisi tunakuwa tuna uhakika na hatusumbuki, kwa sababu tunajua mmeshakaa na kutathmini vizuri pasi na kuwa na shaka yoyote kuhusiana na hao majina wenye viti ambao mmewapendekeza. Itatusaidia sana sisi kama wenye viti wote wa kata hizi wa jumuiya. Itatusaidia sana nyie makatibu wote wa jumuiya ya wazazi kwenye kata na wajumbe wengine kwenye kata kufanya hizi tathmini kuelekea kwenye mchakato wa uamuzi wa uteuzi wa mwisho. Na nimefurahi kauli ya mwenyekiti wetu hapa wazazi wa wilaya kwamba amejipanga vizuri kuhamasisha jumuiya ya wazazi itoe madiwani. Na hili mimi nakuunga mkono kwa sababu jumuiya zetu hizi madiwani wanapotoka kwenye jumuiya, na wewe unakuwa unajua kwamba kumbe na mimi kwenye jumuiya yangu nimetoa watu. Hali kadhalika kwenye jumuiya zingine. Kwa hiyo mimi nakuunga mkono ndugu mwenyekiti. Na nikiangalia hapa ni kama baraza la madiwani wote wameshakuwa madiwani. Yaani maana yake nini? Maana yake hawa wote hawa wana sifa. Yeyote akigusa fomu hapa kule. Na mimi niliwaambia hata madiwani huwa nawaambia, mwaka huu sio mwaka ule.
Mwaka ule tulichagua watu ambao walitoka upinzani wakaja, na ilikuwa ni mpango mkakati wa kuendelea kuvunja ngome ya upinzani kwenye maeneo yetu yote ya kimkakati. Ulikuwa ni mpango mkakati, na wao walikuja, walikuwa wanaona nguvu ya chama na kukipenda chama chetu cha Mapinduzi, wakahamia CCM. Tukasema hawa watu kwa sababu waliaminika upande ule, na sisi Chama cha Mapinduzi tumewachukua, tunawapendekeza hawa hawa waende wakagombea kwenye kata zetu. Maana yake tukajua itakuwa tumewadhalilisha sana, wamerudi kwa mapenzi yao kwenye chama chetu cha Mapinduzi wakiwa na nafasi zao za udiwani, wengine wabunge mliona huko sehemu mbalimbali, wengine walikuwa na nafasi kubwa wakahamia CCM. Mkaona hata kipindi kile Mheshimiwa Rais aliwateua wengine wabunge, wengine akawapa na uwaziri mpaka leo hii. Kuna wengine ukimlika mlika unawaona huko wana ubunge, wana uwaziri, walitoka upande wa pili. Sisi ndani ya jiji la Mbeya tulivunja hii halmashauri wote, wakatuambia tunakuja CCM, kwa sababu wakawa wanaona kabisa hii nguvu ya CCM, mbona 2020 wanaenda kuchukua halmashauri, kwa nini sisi tusihamie mapema? Na walipokuja mapema tukajua hawa wameheshimu chama chetu, tukawapendekeza wakagombea. Sasa huwa nawaambia kwamba kipindi kile sio hiki. Kuna wana CCM waliumia sana baada ya kuona wanakubalika, lakini wakarudi majina ya watu ambao ni wa upande wa pili. Hilo nalifahamu vizuri sana. Sasa nimewaambia mwaka huu kuna wana CCM wataingia huko, na akiingia mjumbe wa baraza la wazazi, mwenyekiti au katibu au mjumbe yoyote, akiingia kuchukua fomu kule akashinda kura za maoni, biashara yako imeisha. CCM oye! Hakuna saizi kupindua hivi, yule wa kwanza kwenye kura za maoni anakuja wangapi? Mtindo huo saizi kwenye wilaya yetu sisi hautakuwepo. Na tumemwambia wazi kabisa kwamba tutasimamia utaratibu, mtu ameshinda kihalali, aliongoza kura za maoni, basi tutampa ile nafasi ulionao ya mwenyekiti wa jumuiya. Utakuja kutupa baadaye, tutafanya uchaguzi, tutakwambia nenda katuwakilisha huko upande wa pili kama utapenda kwenda. Kwa hiyo hilo wala halina shida, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Lakini jambo la mwisho, ndugu zangu, kabla tujaenda kwenye huo utaratibu ambao nataka mnisaidie kunipa tathmini kwenye kata zetu, niwapongeze sana kwa jambo hili ambalo mmeliandaa la ujenzi. Jambo hili la ujenzi mmebuni jambo jema sana, mmefanya vizuri, na mimi niwashukuru kwa namna ambavyo umeona inafaa kuplani, kupanga jambo hili, na mmeshaanza kuchukua hatua, mmepata kiwanja. Na mimi ndio naambiwa leo hapa kwamba kuna kiwanja, kumbe kuna jitihada zimefanyika. Niwapongeze sana baraza hili kwa jitihada hizi kubwa. Niwapongeze baadhi ya viongozi ambao wametoa ahadi, na mkianza, mimi mwenyewe nitamwambia mbunge kwamba wameshaanza, wanahitaji nguvu yako. Hiyo milioni 10 uliyoahidi, lakini mmeshaanza, nimeona hapa na kwa mfano. Na mimi kama mwenyekiti wenu nafikiri mwezi ujao katibu utanikumbusha niwachangie milioni 1.